Shuku, hii miti umetoa wapi? Na hata panga lenyewe huna.
Hii nilikata tangu juzi huko chini, sasa kamuke chukua mwenyewe.
Mambo ya wizi sitaki mimi.
Sijaiba.
Hujaiba sio? Sawa, ngoja niendelee kusafisha hapa.
Naona leo mama kwa safisha hapo.
Kabisa, acha pasafishe hapa ndipo tutajenga gorofa.
Ghorofa.
Gorofa eh?
Wewe baba wachekesha kweli.
Na utacheka sana mwanangu.
Kama chakula chenyewe ni shida ndo tule, je, utapata pesa za kujenga ghorofa? Labda usafishe tu ili hata nyoka sizame.
Shuku, mamako ataenda Saudia kufanya kazi.
Saudia?
Saudia?
Mbona mama hajaniambia?
Shuku, usifanye wasiwasi wala usiwe na hofu. Atakwambia tu.
Hebu ngoja kamuulize.
Sawa, lakini habari ndio hiyo. Haya.
Umeniudhi sana mume wangu. Hasa maneno gani anakwenda kumwambia mtoto?
Basi wajuaje mke wangu? Ni bora zaidi ajue mapema kwamba utasafiri hii.
Sasa hata kama anasafiri, safari bado, ulikuwa na haraka gani ya kwenda kumwambia?
Ndio atazoea mke wangu.
Ha? Isitoshe.
Kuliko mfiche sasa kisha uje mwambie siku ile ya mwisho kisafiri.
Ni sawa, lakini safari hata bado mume wangu, si ufanye subra.
Safiri.
Basi na huo mwanao ambaye hajui kufunga mdomo.
Eh?
Habari zitaenea kote huko mitaani. Itakuwa basi kila unakopita mama Shuku ya safiri, kama kuna la ajabu.
Sasa wanasumbua midomo yao. Acha ongee.
Mume wangu, kisha isitoshe na huu mtoto itakuwa sasa ni maswali mama, mama, itakuwa ni mama, mama saa zote. Sasa vile ambavyo ushayasema, ni ujipange na kujibu haya maswali.
Hata yake gunia zima maswali hayo yalete kwangu.
Haya, si ushamwambia basi utajibu haya maswali. Maana mimi sitaweza. Hebu ngoja niangalie mambo ya kupika.
Mimi sio ni makosa yoyote mtoto akijua kwamba utasafiri, eh? Maana atazoea kuliko mfiche leo kisha kesho kisafiri ndio oh mimi nenda hii. Utamtia majonzi mno mke wangu. Wacha zoe mapema. Ami halo. Mke wangu, mbona naona umerudi lakini kama ambaye huna raha kabisa, eh? Ni gani lilokupata huko? Mimi natarajia uje na raha, unieleze kama mambo yamekuwa mazuri. Lakini ninavyokuona ni kama ambaye yani huna raha kabisa. Ni lipi lilokupata huko ulikwenda? Eh?
Mume wangu, nikwenda huko kwa Fatuma Kauchimbe, nikampata, nikampa habari zote kama ulivyoniambia.
Ehe. Ehe.
Akaniambia wewe hata usiwe na wasiwasi. Ama karatasi yako wewe yako sawa, nikutengezea tu hiyo pasi nini?
Pasipoti wa kizungu shida.
Ehe, hiyo passport.
Acha we.
Akaniambia mimi nakutengezea passport, hata usiwe na wasiwasi, kisha sijui utaenda training huko, kisha usafirishwe.
Ehe.
Mimi haya hata hajanishtua mume wangu. Lakini nilipokuwa narudi hapa kwa kina Fatuma Kauchimbe, hapa kwa kina nani huyu?
Kauchimbe sijui.
Hapo kwa kina Kauchimbe hapo chini si kuna ule msichana wao yule aitwa nani? Mateso.
Mateso.
Wamjua Mateso?
Yule msichana mrefu kidogo mweupe mweupe.
Huyu.
Ehe.
Maana utaanza yote hayo. Huyo Mateso. Sasa huyo Mateso alisafiri, alikuwa ameenda Arabuni yeye.
Ehe. Ah?
Akapata kazi. Nasemekana hivi ni mgonjwa hata havieleweki huko. Watu wake wanajaribu kumpigia simu, hawampati. Yule wanamtafuta huyo agent, agent hashiki simu zao. Yaani sasa vimenitia wasiwasi mimi.
Basi.
Maanake nina wasiwasi sije nikaenda huko na mimi nikaanza kuteseka.
Eh. Oh oh. Aziza, Aziza. Usiwe na hofu yoyote, bali usiwe na fikra hizo. Kila mtu yuko na riziki zake. Ondoa shaka.
Mume wangu, Mtoto mwenyewe ni huyo mmoja kama pua. Ha?
Ah.
Alafu niende kule mimi nikateseke. Hapa mimi mwenyewe niko na hangaika na dunia, mambo kazi. Haya, nikikuachia peke yako mzigo utauweza?
Tuombe Mungu usafiri salama ukapokelewe. Mungu atakusaidia na utapata kazi nzuri. Tumulee mtoto wetu vizuri, tumusomeshe. Mke wangu, kila mtu yuko na riziki zake. Kama ni kifo, kifo kiko kwa kila mtu, kiko kwa kila kiumbe chenye uhai. Lakini sasa
Sikatai mume wangu, lakini hii pia ni roho, lazima niwe na wasiwasi mimi.
mimi naamini utaenda kufanikiwa vizuri kabisa. Utumane mabunda, tujenge nyumba yetu ya nguvu.
Wacha.
Kwanza tunanunua ploti huko town kule, tunajenga bonge la nyumba la swimming pool ndani.
Wacha.
Hata gari kununulia gari poa tu.
Ha?
Ukija mama umeweka mkono dirishani pale nafikiri
Kaa hapo mbele basi. Eh? Ah, so haya basi, haya maisha ndo niloyaangalia, yani kama kwenye movie vile nakwambia.
nyama yangu.
Haya hatuyamalizi. Mimi nimeamua nitaenda, lakini nataka uniahidi kwamba kijana wetu utamtunza asikose baba wala mama.
Oh, oh. Hilo lisikutie shaka. Mimi nitamulia vizuri. Wewe ukifaulu kule, tuma pesa tu wewe. Nitumie kibunda na mimi nitamulea, ninunue ploti, tujenge. Acha Mungu atusaidie.
Hapa Mungu.
Tape Mungu. Siwezi kukubwaga kabisa mimi.
Wala huoi.
Nyoe, wewe kocha nani wewe subutu.
Asante mama. Mungu.
Acha we.
Mambo mazuri kama haya. Mimi nakuhakikishia mume wangu, huko najikaza kibwebwe, nakwambia kazi hiyo Waarabu watanitambua huko.
Ndio.
Fanya kazi mimi tuma na pesa.
Ewe.
Fanya kazi tuma na pesa.
Kibunda.
Haya hatuyamalizi. Ngoja, najua mimi raha yako, lakini ngoja kwanza.
Nitana
Ngoja nikapikia watoto uji.